Kupambana nao. Namna ya kupambana na CCM, najua hili ndugu yangu Kido halipendi, lakini namna ya kupambana na vyama vya kikomunisti ambavyo ideolojia yao ni power, ni madaraka, haupambani navyo kwa kuvisusia, unapambana navyo kwa kuwakabili. Nilikuwa sijui wapi, wenzangu watanikumbusha, sijui nilikuwa Songea au nilikuwa Nkasi, sijui, maana tumezunguka sehemu nyingi. Mimi hata leo sijui ni juma ngapi, kwa sababu ya kazi ambayo tunaendelea kufanya. Niliwapa hadithi ya nchi inaitwa Serbia. Serbia ilikuwa ni sehemu ya nchi zilizokuwa zinaunda taifa kubwa sana duniani, ilikuwa inaitwa Yugoslavia. Baada ya Yugoslavia kuanguka, Serbia ikatawaliwa na mtu mmoja anaitwa Slobodan Milosevic. Slobodan Milosevic alikuwa na tabia kama ambazo CCM wanazo sasa: kuiba kura, kutumia vyombo vya dola kubaki madarakani, kuingiza kura bandia kwenye masanduku. Vyama vya upinzani mwaka 2000, vyama vikubwa vya upinzani vikasema sisi tunasusia uchaguzi kwa sababu tukishiriki uchaguzi tunahalalisha utawala wa Slobodan Milosevic na chama chake. Wakati huo Serbia, vijana wa vyuo vikuu wanamaliza vyuo vikuu hawana ajira, wanapambana kupata ajira. Vijana wa vyuo vikuu wakaanzisha vuguvugu linaitwa Otpor. Wakasema nyinyi wanasiasa mnakosea, hawa watawala jawabu lao sio kususia, jawabu lao ni kushiriki kimapambano. Sisi tutashiriki. Wale vijana wakasema sisi tutashiriki, wakatafuta chama kidogo, vijana wahitimu wa vyuo vikuu wa Serbia wakahamasishana, wakagombea ubunge kwa kutumia chama kidogo, halafu wakajipanga kwenye ule uchaguzi kimapambano. Slobodan Milosevic na chama chake wakajua tutajiendea tu. Siku ya uchaguzi kura zinahesabiwa, vijana wale wa vyuo vikuu wamekishinda chama tawala. Halafu watawala kwa kutumia vyombo vya dola kama polisi, usalama na kadhalika, wakataka wamtangaze Slobodan Milosevic. Vijana wakaambiana, sasa wote tunakwenda Ikulu, tumeshinda, twendeni Ikulu, twendeni. Vijana wakaenda wakamuondoa Slobodan Milosevic, akapelekwa The Hague, akashtakiwa, amefia jela. Hii ndiyo historia ya mapambano ya wenzetu, hawakimbii uchaguzi. Mnafuatilia siasa za Uganda? Mnafuatilia siasa za Uganda? Mnamjua Bobi Wine? Mnamjua Mzee Kizza Besigye? Mmewahi kumsikia Kizza Besigye amekimbia uchaguzi dhidi ya Museveni, pamoja na vurugu zote ambazo Museveni anafanya, pamoja na mateso na mauaji ambayo Museveni anafanya, ambao hapa CCM ni cha mtoto. Mmewahi kumsikia Bobi Wine anamkimbia Museveni? Kwa sababu wale wamejifunza. Watu ambao wanajua madaraka tu hawaachii madaraka, hawakuletei madaraka kwenye kisani cha dhahabu, wananyang'anywa madaraka. Na njia pekee ya kuibadilisha nchi hii ni kupambana na CCM kwenye kituo cha kupigia kura, tuwanyang'anye madaraka. Na Nchi hii haiwezi kuendelea kama CCM haitaondolewa madarakani. Na nyinyi watu wa Kilwa ni mashahidi. Nyinyi mkoa wa Lindi, nyie niliwahi kuwaambia hapa siku moja, nyie mngekuwa nchi, mngekuwa moja ya nchi tajiri sana katika bara la Afrika. Kati ya mwaka 2004 mpaka mwaka 2024 umeme wote ambao ulikuwa unatumika ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, 65% ulikuwa unatokana na gesi mkoa wa Lindi na mkoa wa Mtwara. Hamna sehemu nyingine yenye gesi. Lakini mnajua mikoa gani hapa Tanzania ambayo haina grid ya taifa? Imebakia mikoa miwili tu Tanzania nzima ambayo haina grid ya taifa. Mnaijua? Mnaijua? Lindi na Mtwara. Mikoa ambayo inachangia 65% ya umeme wa nchi hii haijaunganishwa na grid ya taifa. Halafu kuna watu ambao wanatuambia tuiache CCM miaka mingine mitano peke yake. Tuiache CCM iende bungeni iwe na bunge 100% peke yake, wakitarajia kwamba CCM watakuwa na huruma, halafu msisusie, njooni tutawafanyia hivi. CCM haiwezi kutenda haki kwa vyama vya upinzani kwa sababu itikadi ya CCM ni power, ni madaraka. Njia pekee ya CCM kuondoka madarakani ni kuinyang'anya madaraka. Na una nchi yetu hii, njia ya kikatiba ya kuinyang'anya madaraka CCM ni kugeuza kituo cha kupigia kura kuwa uwanja wa vita. Twendeni tukapambane na CCM kwenye kituo cha kupigia kura. Ninajua wanakuja na bunduki, najua.